Mamlaka za kisheria nchini Equatorial Guinea zimetoa hukumu ya miaka 18 gerezani dhidi ya Balthazar Ebang Engonga, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la uchunguzi wa fedha, kufuatia kesi nzito ya ubadhirifu wa fedha za umma pamoja na kashfa kubwa ya ngono iliyotikisa serikali ya nchi hiyo. Balthazar, ambaye alikamatwa mnamo Oktoba mwaka uliopita, alishikiliwa katika gereza la sifa mbaya la Black Beach akisubiri uchunguzi kuhusu tuhuma za kufuja mamilioni ya fedha za umma zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya mapambano dhidi ya utakatishaji wa fedha. Mahakama imethibitisha kuwa fedha hizo zilitumika kwa matumizi binafsi, zikiwemo mali za kifahari, safari za kifahari na hongo kwa maafisa waandamizi serikalini. Kilichoifanya kesi hiyo kuwa ya kushtua zaidi ni ushahidi wa video uliokutwa nyumbani kwa mshtakiwa. Polisi walipata zaidi ya video 400 zilizomuonyesha akijihusisha kimapenzi na wake wa viongozi wa serikali, wafanyabiashara na wanawake waliokuwa kwenye ndoa. Video hizo ambazo zilirekodiwa bila idhini zilinaswa ndani ya ofisi na majumba ya kifahari ya Balthazar na baadhi zilianza kusambaa mitandaoni mwishoni mwa mwaka 2024, zikisababisha aibu ya kitaifa na kuwavuruga hata viongozi wa juu serikalini. Kwa mujibu wa ripoti ya mahakama, video hizo zilitumika kama zana ya ushawishi, unyanyasaji wa kijinsia na njia ya kunyamazisha wapinzani wa kisiasa au kupata faida binafsi. Majaji walieleza kuwa mbali na ubadhirifu wa fedha, Balthazar alitumia nafasi yake vibaya kwa kiwango cha kushangaza, akigeuza ofisi ya umma kuwa eneo la uovu wa maadili na ukosefu wa utu. Kashfa hii imetikisa tabaka la juu la uongozi nchini humo, ambapo baadhi ya wake wa mawaziri, wakuu wa mikoa na maafisa wa ujasusi wametajwa wazi kwenye ushahidi wa video. Familia kadhaa za kisiasa zimevurugika, baadhi ya ndoa zimevunjika, huku hofu ikitanda miongoni mwa viongozi kuhusu taarifa gani zaidi zinaweza kuvuja. Serikali ya Equatorial Guinea, ambayo kwa muda mrefu imekosolewa kwa ukosefu wa uwajibikaji na utawala wa kifisadi, sasa iko katika presha kubwa ya kuonyesha kuwa iko tayari kusafisha mfumo wake. Hukumu hii inatazamwa kama jaribio la kuonyesha uwajibikaji, ingawa wachambuzi wanasema bado ni hatua ndogo tu katika mazingira yenye mizizi mikubwa ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Kwa sasa, Balthazar Ebang Engonga anatumikia kifungo chake katika gereza la Black Beach, gereza lenye sifa ya ukatili, mazingira magumu na kukosa haki za binadamu. Wanasheria wake walijaribu kupinga baadhi ya ushahidi huo kwa madai ya uvamizi wa faragha, lakini mahakama ilikubaliana na upande wa mashtaka kuwa usalama wa taifa na matumizi mabaya ya ofisi vilistahili kushughulikiwa kwa ukali. Kwa wengi nchini Equatorial Guinea, kashfa hii ni ishara ya jinsi mfumo wa utawala ulivyojaa maovu ya kifisadi yanayofichwa nyuma ya taasisi rasmi.